Na Mwanahamisi Hamadi.
Na mtazamaji, usiku mwingine wa Jumanne tunakutana ndani ya Nipashe. Natumai huna neno popote ulipo. Karibu, kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo, nikiwa na mwenzangu upande wa pili ambaye ni Njoki Shege. Lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 5.
Tanzania futilia mbali sherehe za uhuru, wanasheria wakiomba ICC kuifungulia serikali ya Suluhu mashtaka ya jinai.
Uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wenye amani na kwamba ile results ambazo IEBC itatangaza itakuwa ni results zetu sisi sote.
IEBC apuuzilia mbali madai ya njama ya wizi wa kura kwenye uchaguzi mdogo Magarini, wanasiasa wakizidi kulaumiana.
We really would urge the citizens to not be affected by the fact that these floods. IEBC is organizing to make sure that they vote in this particular by-election.
Ziwa Bogoria lavunja kingo na maji kutapakaa kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura huko Baringo.
This County Assembly debates and approves the removal of Honorable His Excellency Amos Kimomi Nyaribo.
Na hatma ya gavana wa Nyamira Amos Nyaribo sasa iko mikononi mwa Senate, wawakilishi wadi wakipitisha hoja ya kumbandua. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Na jioni ya leo taarifa yetu kuu ni kuhusu Tanzania, kwani makundi ya kimataifa ya mawakili sasa naitaka mahakama ya ICC kufanya uchunguzi huru kuhusiana na ghasia na mauaji yaliyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mkuu nchini humo. Mashirika hayo yakiongozwa na chama cha mawakili cha Madrid nchini Uhispania yanaripoti dhulma na mauaji yaliyofanywa na serikali ya Tanzania. Haya yanajiri huku serikali ya Tanzania ikifutilia mbali sherehe ya siku za uhuru nchini humo.
Takriban mwezi mmoja baada ya uchaguzi tata na kutangazwa kwa Samia Suluhu kama mshindi, joto la uchaguzi huo sasa linaelekea katika mahakama ya ICC. Chama cha wanasheria wa Madrid, taasisi ya haki za kibinadamu, chama cha wanasheria duniani na makundi ya utetezi wa haki za kibinadamu wameiomba ICC huko The Hague kufungua uchunguzi rasmi kuhusu matokeo nchini Tanzania kabla na baada ya uchaguzi. Kwa mujibu wa ombi hilo, vikosi vya usalama vya Tanzania vimewaua maelfu ya raia, kuwatishia mamia kwa kuwateka na kuwapoteza, kuwatesa maelfu kama mahabusu, kufanya ukatili wa kingono dhidi ya wafungwa, kuwafukuza kwa nguvu makumi ya maelfu ya Wamasai wenye asili na ukandamizaji. Mlalamishi wakili Juan Carlos Gutierrez anayewakilisha waathiriwa anasema Rais Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu ndiye anayewajibika kwa uhalifu huo. Serikali ya Rais Suluhu vilevile imekashifiwa na kamati ya Seneti la Amerika kuhusu mashauri ya kigeni. Kamati hiyo inataka uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji ya wananchi na vyombo vya usalama nchini huo kufanywa. Wakati huo huo, serikali ya Tanzania imefutilia mbali sherehe za siku ya uhuru.
Za jijini Dodoma wakati wa kuapishwa kwa baraza jipya la mawaziri katika Ikulu ya Chamwino.
Hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 5, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika.
Kijiji cha Vilevile, serikali imeanza kuwaachilia baadhi ya watu zaidi ya 300 waliokamatwa na kushtakiwa kwa uhaini wakati wa uchaguzi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na sasa tukiangazia na ujiri humu nchini ni kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imepuuzilia mbali madai ya njama za wizi wa kura katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Badala yake, tume hiyo imewahakikishia wakazi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki licha ya wanasiasa kuelekezeana lawama kuhusiana na uchaguzi huo wa Alhamis. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko Magarini ambako ametuandalia yaliyojiri siku mbili kabla ya wakazi kurejea debeni.
Katika kituo cha kiufundi cha Mapimo Gongoni Magarini, kaunti ya Kilifi, Maafisa wa IEBC wako mbioni kutayarisha vijisanduku vya kupigia kura, kila sekunde ikikamilisha orodha ya vifaa vya kupigia kura tayari kwa uchaguzi wa Alhamisi. Afisa msimamizi wa uchaguzi Joseph Mofondo amekana madai ya wizi wa kura, akitaka wagombea kutuliza boli na wapiga kura kujitokeza kwa wingi, huku akiwaonya wasimamizi dhidi ya kuhitilafiana na maamuzi ya wapiga kura 80,128.
But the few bad apples, too bad. Jina lako likiletwa kwangu, mimi nitasema tu weka ndani. Tutamalizana baadaye. Ni ndani tu. Hata uwe nani wangu, hata uwe rafiki yangu. Umenielewa? Hapa kazi tu, hakuna mambo mengine. Hapa ni kazi tu.
We have reached that level. Kama wewe unaona umekuja kumsaidia certain candidate, tafadhali pole pole. Yule ukitoka sasa, we have no problem with you. Utasema mimi wajua nimekula pesa, wacha nikaregeshe pesa ya watu, mtu mwingine apewe hiyo nafasi. Kwa sababu wajua ukipewa pesa, what it means you have been compromised.
Maafisa wa uchaguzi walitia saini kandarasi ya maadili kabla ya kuabiri magari katika vituo vyao kwa maandalizi. Tume ya IEBC imekariri kuwa kila kitu kishwari.
Msiogope, tuliwafunza, fanyeni kazi kwa mujibu wa sheria.
Don't take instructions from any busy bodies. Tuko pamoja?
Maafisa wa usalama nao wakisema wako ange tayari kwa Alhamisi.
Tutadeploy security ya kutosha kulinda uchaguzi huu mdogo wa Magarini. Tutachunga tallying center.
Uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wenye amani na kwamba ile results ambazo IEBC itatangaza itakuwa ni results zetu sisi sote.
Wanapoendelea na harakati za lala salama kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Magarini, tume ya IEBC imepuuzilia mbali madai ya wizi wa kura na kutaka maafisa watakaohusika na suala hili kuweza kudumisha maadili pamoja na kuwaonya kuwa endapo watahusika basi chuma chao kimotoni. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Magarini, kaunti ya Kilifi.
Na katika kaunti ya Baringo, wapiga kura kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura huenda wasipate fursa hiyo baada ya ziwa Bogoria kuvunja kingo zake na kuziba baadhi ya vituo hivyo. Kamishna wa IEBC Anne Nderitu aliyezuru eneo hilo ametangaza kwamba IEBC italazimika kutoa sehemu mbadala kwa wapiga kura hao, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo bunge la Baringo Kusini. Hali hii imegeuka sasa kuwa hatari kwa wapiga kura, kwani tulikaribishwa na mamba, ishara ya hatari kwa wakazi wa hapa wanaojiandaa kupiga kura Alhamisi.
We have about 8 polling stations allowed Lake Baringo in Baringo South, which have been affected by floods. And that means that the citizens who are voting in this by-election may not be able to access those particular polling stations.
Maji kutoka ziwa Bogoria yamevunja kingo na kutapakaa hadi shule ambazo zingetumika kama vituo vya kupigia kura na kusababisha vituo hivyo kufungwa.
Really would urge the citizens to not be affected by the fact that these floods. IEBC is organizing to make sure that they vote in this particular by-election by gazetting a new station just next to them.
Hali ni sawia na hii katika maeneo ya ziwa Baringo. Baadhi ya vituo ambavyo vimeathirika ni pamoja na
Sintani Primary School, Eldepe, Osinya Primary School na Nosuro Primary School. Zote ziko submerged or partially submerged.
Haya yanajiri huku maandalizi ya kusambaza stakabadhi za kupigia kura zikiendelea kabla ya wagombea kuchagua nani bora kumrithi marehemu William Cheptumo kati ya wagombea sita wanaowania kiti hicho.
Maandalizi ya kusambaza stakabadhi za kura ya uchaguzi mdogo katika kaunti ya Baringo yamekamilika, huku ikitarajiwa kufanyika hapo kesho, huku wasimamizi wa uchaguzi katika kaunti hii wakitoa hakikisho kwamba yote ama kila kitu kipo shwari kwa uchaguzi utakaofanyika siku ya Alhamisi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Baringo, mimi ni Stephen Letoo.
Na tukielekea katika eneo bunge la Kasipul ambako mwanahabari wetu Crispin Otieno amekita kambi, ni kwamba maandalizi ya uchaguzi mdogo yameshika kasi huku maafisa wakuu wa uchaguzi wakisema kwamba kila kitu kishwari. Maafisa wa usalama wamedokeza kwamba zaidi ya maafisa 900 wa usalama watahusishwa kulinda usalama wakati wa uchaguzi huo wa Alhamis.
Jumanne katika kijiji cha Konyango, wadi ya Kasipul Central, tunakutana naye Plista Akumu Omondi akiwa na wanakijiji wenzake katika timpo hii iliyoachwa tambarare. Mama huyu mwenye umri wa miaka 52 ni mmoja kati ya wapiga kura 67,513 katika eneo bunge la Kasipul. Baada ya kampeni kukamilika rasmi Jumatatu, vyanzo vya maji, barabara na ukosefu wa stima katika kijiji chao ni miongoni mwa masuala wangependa atakayechaguliwa kuyatilia manani.
Ni mimi mama wa Kasipul, nataka mbunge wangu kienda nasaidia kwa ajili ya maji, barabara kutoka Aramo mpaka Upondo.
Vile tumekuwa tukisaidika na hii maji na imekuwa chafu hii kwa maji mzuri. Tumekuwa tukilala nje tukitafuta maji mahali kwingine. Juu hatungeweza kutumia hii, tuwezi kutumia kwa kukunywa, hatuwezi kutumia kwa kupika.
Iwe mtu amepata, tuendelee. Mtu amebaki, asilete vita. Hiyo ndio tunataka, amani kuwe kitu muhimu.
As we speak, everything is ready. We have trained presiding officers, deputy presiding officers, and clerks for the election.
I'm assuring you that we'll have around 900 and above police officers who will be covering this election, starting from tomorrow 2 p.m.
Hapo kesho, mwenyekiti wa IEBC Erastus Edung Ethekon anatarajiwa kuzuru eneo bunge la Kasipul kutathmini hali. Na ikiwa imesalia chini ya saa 48 kabla uchaguzi mdogo kuandaliwa katika eneo bunge hili la Kasipul, wengi wanazidi kutoa wito wa amani, huku maafisa wakuu wa usalama wakisema kwamba kila kitu ki tayari na watahakikisha kwamba shughuli hii imeendelea kama ilivyokusudiwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ndani ya shule ya upili ya wavulana ya Agoro Sare, kaunti ya Homa Bay.
Na kwingineko ni kwamba maandalizi yamekamilika kwa uchaguzi mdogo wa Mbeere North katika kaunti ya Embu ambako tume ya IEBC imetoa hakikisho kwamba uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan ameahidi kwamba hakutakuwa na udanganyifu wowote. Mwanahabari wetu Emmanuel To amekuwa katika eneo bunge hilo anakofuatilia uchaguzi huo mdogo na hivi sasa anampisha atusimulie mengi.
Saa chache baada ya kivumbi cha kampeni kutulia, Jumanne ilikuwa zamu ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuchukua usukani. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan akiongoza mkutano wa maafisa wakuu wa usalama katika eneo bunge la Mbeere North. Mkutano huo ukijadili madai ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua anapanga njama ya kuvuruga amani Alhamisi.
In particular, we had the meeting with the DCC and the other security details. They have already explained to us in terms of preparations, how they have set up the security, and I think we are comfortable in terms of how they have organized the security.
We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under peaceful environment.
And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law.
Kikosi hicho kikifululiza hadi kituo kikuu cha kujumlisha kura katika shule ya upili ya wasichana ya Siakago, ambapo masanduku haya ya kupigia kura pamoja na stakabadhi muhimu ya kura yamehifadhiwa.
So nataka tu kutoa hofu wale ambao walikuwa wanasema ya kuwa oh, ni register ya sijui 27. No, no, no. Hii register itatumika ni ile ya 2022. Na kwa sababu ya hivyo tuta identify watu tukitumia vidole vyao pia.
Maafisa hao wakitangaza kwamba wataanzisha rasmi mchakato wa kusambaza vifaa vya uchaguzi Jumatano, Marjan akisema uchaguzi wote nchini utakuwa huru na haki.
Everything is actually under control and the IEBC is prepared to give this country free, Fair and credible by elections.
Matayarisho yamefikia kileleni hapa katika eneo bunge la Mbeere North, huku tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikiwahakikishia wapiga kura 55,000 watakaofika debeni Alhamisi kwa usalama wao utaimarishwa ndani na nje ya vituo vya kupigia kura. Emmanuel Too, runinga ya Citizen kutoka Siakago, eneo bunge la Mbeere North, kaunti ya Embu.
Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Malava sasa wamewataka wagombea wote saba wa uchaguzi mdogo wa ubunge eneo bunge hilo kukubali matokeo ya uchaguzi, wakisema kwamba wana imani na IEBC kuendesha uchaguzi wa haki. Aidha, msimamizi wa IEBC eneo bunge hilo Salim Abdalla amewahakikishia wakazi kwamba uchaguzi huo IEBC imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kunakuwa na uchaguzi huru na salama wakati wa zoezi hilo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges yuko Malava juma hili kufuatilia ni nani atakayemrithi Malulu Injendi aliyeaga dunia mapema mwaka huu.
Eneo bunge la Malava limekuwa kitovu cha siasa moto katika eneo la magharibi mwa nchi, wagombea saba wakilenga kunyakua ushindi katika uchaguzi mdogo wa Alhamisi, japo wawili Seth Panyako wa DAPK na David Ndakwa wa UDA wakionekana kuwa farasi wakuu katika kinyang'anyiro hicho. Wakazi wa Malava sasa wamewataka wagombea wote saba kukubali matokeo ya uchaguzi huo baada ya kukamilika kwa kampeni rasmi, wakisema kuwa haja yao kuu ni kiongozi atakayezingatia maendeleo.
Naomba uchaguzi ambao utatendeka, yule MP ambaye atachaguliwa akuwe MP ambaye atatusaidia kazi vizuri. Tena tuko na shida mahali hapa forest, stima ni shida.
IEBC naomba tu iwe transparent, yaani kura ifanyike ya haki na ukweli.
Nitaweza kuambia tu wakubali matokeo yenye itatokea. Ukianguka haikuangi mwisho wa maisha, wakubali matokeo. Hivyo.
Matayarisho ya mwisho ya tume huru ya IEBC yalihusisha kupakia vifaa vya kupigia kura katika masanduku ya kupigia kura pamoja na kutayarisha mitambo itakayotumika.
Each and every vote cast to any candidate will count. Elections are going to be free, fair and credible. Take it from me and you can take that one to the bank.
Usalama umeimarishwa huku maafisa wa usalama wakionekana kushika doria maeneo mbalimbali ya Malava katika wadi saba ambako uchaguzi huo utaandaliwa. Wasimamizi wa IEBC pamoja na makarani watakaosimamia uchaguzi huo tayari wamepokea mafunzo ya mwisho.
Campaigns ended yesterday on Monday, 6 o'clock in the evening. In case there is anybody doing campaigns, it is illegal. Remember, all the candidates signed a code of conduct with us and is still effective up to 27th.
Shughuli ya kusafirisha bidhaa katika vituo 198 za kupigia kura itafanyika Jumatano, huku wapiga kura 94,417 wakitarajiwa kupiga kura. Baada ya kampeni ya miezi miwili, imesalia siku moja tu kabla ya wakazi wa Malava kufika debeni kumteua wanayemwenzi, huku IEBC ikiahidi uchaguzi wa kweli na haki. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, katika mji wa Malava, kaunti ya Kakamega.
Na katika eneo bunge la Ugunja, maafisa usalama wameonya dhidi ya machafuko wakati wa uchaguzi mdogo na kuwataka wote wanaoshiriki kuzingatia sheria. Kamanda wa polisi wa Ugunja Benjolif Munuve amesema kwamba maafisa zaidi watashika doria katika eneo hilo kando na wale waliopo kwenye vituo vya kupiga kura. Mwanahabari wetu Laura Otieno amezamia maandalizi ya uchaguzi huo na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Alhamisi asubuhi, milango itafunguliwa kwa wapiga kura 60,000 waliosajiliwa katika eneo bunge la Ugunja ili kushiriki uchaguzi wa ubunge baada ya Opiyo Wandayi kuingia baraza la mawaziri. Huku tume ya IEBC ikikamilisha maandalizi, maafisa wa usalama walikuwepo wakitoa hakikisho ya usalama wakati wa uchaguzi.
Polling stations will be covered by 2 officers each. Those two will be taking the care of the material and the officials. Then there are those on the ground who will be tackling those who are causing any mayhem. Yes. And will not spare anyone. Will not spare anyone, whoever he is or she is.
Maeneo ya mjini, biashara ziliendelea kama kawaida. Kauli mbiu ikiwa kwa wapiga kura kuzingatia amani.
Watu watoke wote Kwa maana watu huwa wanasemanga hii by election watu wengi huwa waendi. Mimi naomba watu watoke hiyo tarehe, uende uchague mtu wako ambaye roho yako ilikuwa imeshaamua utamchagua yeye kama mbunge wako.
Vijana tukue chonjo na tukue macho. Tukue watu wa kutumiwa, ati mwanasiasa amekupatia pesa kidogo, unataka kufanya mambo yako hapa ya ajabu, inaleta vifo na mambo mengine. Jambo ya tatu, waongozi wetu hapa wenye wanaweza wamesimama hawa, tunawaomba msilete au magunzi wenye wanasumbua sisi akili. Mkileta wagunzi itamaanisha sasa kura hakuna.
Kipute cha kiti cha ubunge cha Ugunja kimevutia wagombea 10. Kukiwa kumesalia saa chache kabla ya uchaguzi mdogo, asasi za usalama eneo la Ugunja zimetoa onyo dhidi ya wale wanaopania kushiriki vurugu kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, tumekamilisha awamu ya kwanza ya Nipashe kwa taarifa hizo za uchaguzi mdogo, lakini bado kuna mengine ambayo tumekuandalia. Kwa hivyo usiende mbali, kwani tunarejea muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kwa mara nyingine amebanduliwa na bunge la kaunti kwa tuhuma za utumizi mbaya wa ofisi. Wawakilishi wadi 23 kati ya 31 waliunga mkono hoja ya kumbandua mamlakani. Na kama Marian Nyambura anavyoarifu, Nyaribo kwa mara nyingine atarejea katika bunge la Senate kujua hatima yake.
Honorable Amos Kimwomi Nyaribo, the governor of Nyamira County, now stands impeached.
Gavana Amos Nyaribo wa Nyamira yuko mashakani tena. Hoja ya kumbandua iliyowasilishwa na mwakilishi wadi wa Bonyamatuta ikiungwa mkono na wawakilishi wadi 23 kati ya 31. Gavana Nyaribo anakabiliwa na makosa ya utumizi mbaya wa ofisi na uvunjaji wa sheria.
That even the resolution of the alternative dispute has not been attached in this response. I rest my submissions and the governor is guilty of this crime.
Miongoni mwa maswala yaliyowasilishwa ni kuendesha shughuli za kaunti hiyo kupitia bunge mashinani, kuitumia bajeti ya kaunti hiyo visivyo.
This is the third time, or second time, this issue is coming up in an impeachment motion. It's been put here probably to give it political mileage, which it lacks. It's standing on straws. It cannot be sustained.
Yes, 23. No votes, 0. Report on the removal of His Excellency Honorable Kimwomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day.
Gavana Nyaribo ameponea kubanduliwa afisini hapo awali baada ya hoja sawia kuwasilishwa Oktoba mwaka 2023 na Septemba mwaka 2024. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na tukigeukia tanzia ni kwamba familia ya Odinga inaomboleza tena kufuatia kifo cha Beryl Achieng Odinga ambaye ni mwanawe marehemu Jaramogi Oginga Odinga. Beryl aliyeishi maisha ya kimya kimya ameripotiwa kufariki baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali ya Nairobi kwa matibabu. Beryl amefariki mwezi mmoja tu baada ya kifo cha nduguye mkubwa Raila Odinga mwezi uliopita. Kwenye tangazo la kifo chake, familia yake imeelezea huzuni na pengo kubwa lililoacha Beryl katika maisha yao. Kwenye spoti tunaarifiwa kwamba mabingwa mara 21 wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia FC wamepokea kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa timu ya APS Bomet kwenye mechi ya ligi kuu ya taifa katika uwanja wa taifa wa Nyayo leo alasiri.
George Mono aniuza Kogalo, George Mono Bado Rogers Kipkemoi, inaletwa ndani, kumeguswa kwanza, anasema iweke hapo. Hansel alipata Hansel, Hansel bado Hansel Rogers amekataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha taarifa hizi, tunakutakia usiku mwema. Kwa heri.